Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV? Bwana leo tuko hapa na makala mbili ambazo zinamhusu Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kuhusiana na safari ya mziki, kwamba Harmonize ametoka mbali sana. Harmonize hapo zamani wakati anatoka tu pale katika wakati ameingia au amesainiwa tu na lebo ya WCB, watu wengi sana walikuwa wanamjaji Harmonize kwamba anamkopi Diamond kwa kila kitu ambacho anakifanya, lakini sasa hivi ndiye mtu ambaye anashindanishwa naye. Lakini pia vile vile kuna issue ambayo watu wamekuwa wakijadili huko mitandaoni, nikaamua nije tujadili pia hapa, ni kwamba watu wanadai kwamba kuna lifestyle tofauti mbili kati ya hawa watu wasanii hawa wawili wakubwa hapa Tanzania, yani Diamond pamoja na Harmonize. Ukiangalia upande wa Diamond Platnumz, yeye ni kwamba amewa brand almost familia nzima wamekuwa maarufu. Yani familia ya Diamond Platnumz yote imekuwa ni familia fulani hivi ambayo kila mtu anafahamu kwamba huyu ni ndugu yake Diamond, huyu ni dada yake, huyu ni mjomba wake, huyu ni mdogo wake, kaka na watu wengine kama hao, mama na watu wengine kibao, wote kuhusiana na Diamond tunawafahamu huku mitandaoni. Lakini kwa upande wa mtu mzima Harmonize mambo kidogo yamekuwa ni tofauti. Kwa upande wa Harmonize bwana, yeye hajaibrand kabisa familia yake huko mitandaoni. Sasa watu wamejiuliza na wamekuja kutoa reasons zao hapa. Nataka nikusomee kwamba kwa nini Harmonize hajawabrandi ndugu zake. Katika dunia ya sasa ukitaka kutoboa kwa haraka basi itumie vizuri social media kama Instagram, Twitter, Facebook na kadhalika. Na katika kuitumia basi ni lazima uwe na timu ya watu wa kukuunga mkono kindakindaki kwenye kila unalolifanya. Diamond amefanikiwa kwa haraka maana aliwekeza sana kwenye social media, hasa pale alipohakikisha anawasapoti watu na anawasapoti na kuwabrandi watu wake wote wa karibu wakiwemo ndugu zake pamoja na wafanyakazi wake. Diamond alibrandi mpaka mabodyguard. Kwa mfano leo ukiangalia vizuri utagundua kwamba kila chawa wa Diamond Platnumz ni maarufu na ana nguvu kwenye social media. Sio chawa tu bali mpaka ndugu zake kwa kiwango kikubwa, wengi wao ni maarufu mitandaoni. Hivyo basi Diamond akiwa na jambo ni watu kibao wanalibeba na kulipeleka kwenye social media. Sasa hebu jiulize, kwa Harmonize, kwani Harmonize hana ndugu? Jibu unalo, anao. Sasa kama anao, kwa nini hawafanyi kuwa maarufu na kuwa brand ili waweze kumsapoti kwenye kazi zake? Ameuliza hivyo. Kama nikikuuliza unitajie ndugu wa Harmonize, ni ndugu wangapi wa Harmonize ambao unawafahamu ambao wapo hapa Instagram tu, achana na mitandao mingine. Ila leo hii nikikuuliza utaje ndugu wa Diamond waliopo mitandaoni, utataja kibao kama wakina Esma, Ricardo Momo, Idi Santos, Mama Dangote, Uncle Shamte na kadhalika. Na hao wote wana nguvu mitandaoni na wana support kila tukio la ndugu yao, na hapo bado machawa. Sasa Harmonize yeye anafeli wapi? Anategemea watu baki ambao hawanufaiki na chochote kutoka kwake zaidi ya kumaliza MB zao ndio wamsapoti kweli? Like serious? Hapana, kiukweli hakuna. Harmonize anapaswa kujiongeza. So hiyo ni makala mojawapo ambayo tumeikuta na tumeona iko very reasonable. Yani ni issue ambayo jamaa ameongea fact kwamba kweli kabisa kwa upande wa Diamond ndugu zake wote ni wako very powerful huko mitandaoni. Ukiachana na machawa, ndugu zake tu, familia tu iko vizuri. Sasa Harmonize yeye kiukweli yuko mwenyewe, anategemea tu watu huku wamsupport hivyo hivyo, twende na namna, kwa namna gani vipi. So hicho ndio kitu ambacho kimehappen. Lakini pia vile vile kuna makala nyingine hapa ambayo inazungumzia issue ya Harmonize kwamba alipoanza akiwa anamkopi na kumwiga Diamond almost kila mambo ya swag, lifestyle na vitu vingine kama hivyo, mpaka sasa hivi amefikia hatua ambayo ameifikia, ambayo ni hatua kubwa kwa kweli. Jamaa amekuwa mpaka anashindanishwa na Diamond ambaye aliyemtoa. Okay, kuna mtu hapa ameandika amesema kwamba bwana, kwanza kabisa nianze kwa kutoa pongezi nyingi sana kwa Diamond Platnumz kwa kumleta jeshi kwenye game la Bongo Flava, lakini pia nimpongeze sana Konde Harmonize, Konde Boy kwa kujituma baada ya kupata mtu wa kumshika mkono. Okay, let's go back to the point. Kama mnakumbuka vizuri, kipindi Harmonize ametambulishwa rasmi pale WCB, alianza kuimba kama Diamond. Yeah, of course ni kweli kabisa kwamba Harmonize bwana alikuwa akiimba, ukimsikiliza unahisi kabisa kama vile ni Diamond ndiye aliyeimba. Yani walikuwa wanafanana mpaka kwenye style ya kuimba.
Hapo mwanzoni kabisa. Umeona? Lakini baadaye huku tunaona kabisa kwamba tofauti tumeshaanza kuiona kwamba Diamond akiimba tunajua huyu ni Diamond, na akiimba Harmonize tunajua huyu ni Harmonize. So kitu ambacho kime happen, akaendelea hapa kusema kwamba Harmonize amesema kwamba okay, kama mnakumbuka vizuri ni kwamba Harmonize tokea alivyotambulishwa rasmi pale WCB, watu wengi sana walikuwa wanasema kwamba anaimba kama Diamond, na kama watu wengi wakaanza kumponda kuwa anamkopi sana bosi wake, kiasi kwamba mashabiki wakawa wanamkosoa yule Harmonize halisi na kumsikiliza kopi wa Diamond Platnumz. Bwana. Lakini pia vile vile Harmonize hakuishia tu kumkopi uimbaji wa Diamond, bali alikuwa anakopi mpaka lifestyle ya Diamond. Kwa mfano kudate na wasichana wa Bongo Movie kama vile Wolper ambaye ashakuwaga msichana wa Mondi. Lakini pia vile vile kuanza kutembelea ma V8 kama Diamond, kuvaa macheni, mapete kama Diamond, kutembea na mabodyguard, mavideographer na maphotographer kama Diamond, kuanza kucheza kama Diamond na mengine kibao. Kumbe kuiga kote ilikuwa ni harakati za kujitafuta, na hatimaye leo hii tunaye Konde Boy Jeshi, mzee wa Koko yao yao. Pongezi nyingi sana kwake Harmonize kwa kupambana na kutoka kwenye kumwiga mtu mpaka leo hii anashindanishwa naye. Hii inatufundisha kwamba kuiga sio dhambi, lakini ukimuiga mtu na wewe pia ukumbuke kujiongeza. Huo ni mtazamo, ukweli unaujua wewe. Weka maoni yako katika comment section, na of course watu bwana wamekuja kuweka maoni yao hapa. Kuna mtu amesema kwamba bwana, kweli kabisa kwamba ukweli utabaki kuwa ukweli tu. Mziki wa bongo ukifuatilia wanaofanya vizuri wasanii wao wasanii walioinuliwa na Diamond, ingawa Mondi alitaka kumzima tembo baada tu ya kumsaliti, ila haikuwezekana. Wamesahau kwamba walimuonyesha silaha zote za maangamizi, ila ukweli ndio huo, mafanikio ya Tembo yalikuwa yametoka mikononi mwa Diamond. Bila ya Diamond leo hata hiyo Konde Gang isingekuwepo. Okay, kwa ndugu anasema bwana, kiukweli umeongea ukweli kabisa. Harmonize ameupiga mwingi, ametoka mbali na mpaka sasa hivi amekuwa na fan base yake mwenyewe na brand yake imekuwa. Kwa mtu anasema bwana, kwani wasanii wangapi mpaka sasa walishindanishwa na Diamond na wakashindwa, lakini Harmonize yupo. So hii ni good point. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.